Leo nilitaka kuja kumjibu ndugu ambaye anapatikana huko Burundi, anaendelea kuugua, anatunzwa na kupata matibabu wakati ya kupata majeraha katika uwanja wa vita. Nilitaka niende kumjibu na hii audio imfikie, mjikaze, hii audio imfikie vizuri sana. Hii audio uisambaze imfikie ndugu huyo ambaye anapatikana huko Burundi, anaendelea kuwa anapata matibabu, aliyejiita ni mzalendo na alituma voice akiwa hospitalini huko akipata matibabu. Hii audio imfikie. Ndugu yangu, wakati unakaa sehemu moja na ukiwa unapata matibabu, inatakiwa kwanza kuwaza haya ninayoyaongea, je, yatapokelewaje? Natumaini ulishajibiwa na watu wengi, na mimi nimeamua kuja kukujibu. Watu wengi wamekujibu na umepata majibu kwa yote ambayo ulikuwa unaenda kuyafanya. Asego wako kama alikufaka ni kwa sababu alikuwa amejiunga na waasi wa M23, na ni kweli na udhibitisho upo, wamekujibu hivyo. Pia hata na wewe ulikuwa umeshaelezwa mambo mengi na kushauriwa vitu vingi, ushahidi upo. Waliotuma audio, waliokujibu wana huo ushahidi na wamesema hivyo. Na watu wakikujibu sana na wakukusapoti kwa kile ambacho ulikwenda kukiongea, basi badilisha mwelekeo wako, badilisha njia ambayo unakwenda kuifanya. Kwa hiyo inaonekana kuwa sio njia nzuri, ni njia mbaya ambayo unakwenda kupitia. Mimi nitakuja kuchukua maneno mawili matatu uliyoyazungumzia zaidi kwenye audio yako, kumweka mzee William Amuri Yakutumba Mbeba Maono Simba kwenye kinywa chako. Ndugu zangu, nyie mlikuja kumjua William hapa kwa sababu ya hivi vita. Labda ninyi hamkujua kazi aliyoifanya mzee Mbeba Maono William Amuri Yakutumba Simba. Leo mnakuwa mnamweka kwenye vinywa vyenu kama rafiki yenu, kama ndugu yenu. Mzee William Amuri Yakutumba haiko wa sawasawa yenu, na tena hii itakuwa ni faida kwa watu wote wale ambao waga wanatuma maaudio na wanasema tu William Amuri Yakutumba gisi wanavyojisikia. Tunawapatia angalisho, tunawapatia onyo, tunawapatia angalisho, tunawapatia onyo. Mzee Yakutumba haiko wa sawasawa yenu. Alianza kazi tangu zamani na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya kazi. Ninyi kama mlikuwa kwa maplene huko, mlikuwa mnafanya mauporaji, mko na mabunduki mikononi, mnakuwa mnafanya uporaji. Leo vita vinaingia na leo mnaanza kujiita wa general, mnaanza kujitokeza, mnaanza kujiita wa komanda, mnaanza kujiita nini. Tunawajua tangu zamani, kwa sababu makundi mengi ya wazalendo ambayo haijulikani walikuja hivyo, kwa sababu tunashangaa kuona makundi yalikuja mengi yakajitokeza mengi. Tunajiuliza walikuwa wapi wote? Je, wote walikuwa porini wakitumika na mzee William Amuri Yakutumba? Jibu hapana. Lakini wengi ni wale ambao walikuwa wanafanya mauporaji mu maplan de la Ruzizi, wanaiba magari za kwenda Mabukavu, una bunduki mbili tatu ambazo mlikuwa mnafanya nazo. Leo hizo bunduki zinafufuka, unaita vijana njooni mjiunge hapa, tunajiunga na sisi tunakuwa na kundi fulani. Tunawajua hizo hali zote tunazijua, maana bunduki nyingi na makundi mengi ambayo yamejitokeza leo yalikuwa yanafanya uporaji, kwa sababu tangu zamani kulikuwa kunajulikana makundi ambayo yalikuwa yanaendelea kufanya kazi na mpaka leo. Sasa leo mnaanza kuchukua jina la mzee William Amuri Yakutumba Mbeba Maono Simba, mnakuwa mnaliweka kwenye kinywa chenu tu. Ghafla wewe huyo unaamka unaanza kusema tutafanya nini, tutaenda Ndolo, tutafanya nini? Una hizo nguvu wewe? Leo uko unasemea Burundi, ulipata majeraha ukapata masasi kwa sababu ya kazi gani ulikwenda kuifanya? Ulikuwa kwenye vita gani ambazo ulikwenda kupata majeraha? Ndugu yangu, wakati unataka kuweka mzee William Amuri Yakutumba, chunguza ulimi wako, uzungurushe mara tatu kwenye kinywa chako, alafu upate jibu ndo upate kuongea. Mzee William Amuri Yakutumba haiko wa sawasawa yenu. Mzee William Amuri Yakutumba haiko wa niveau yenu ambaye mtakwenda kumweka kwenye kinywa kila wakati mnakuwa mnamuongelea gisi mnavyotaka. Onyo tunatoa, angalisho tunatoa. Kwa hiyo kama utakuwa uko unazungumzia zungumzia wale ambao wako wa sawasawa yako, hapana kumbeba mzee William Amuri Yakutumba Mbeba Maono Simba, umbebe kwenye kinywa chako tu, wewe unakuwa unazungumza gisi unavyotaka. Oh, mimi nitaongea naye, mimi nitafanya naye, nitasimama naye kidete. Wewe nani? Una nini? Una ujuzi gani? Una kapasite gani ambayo unaweza kubaki na William Amuri Yakutumba? Wewe unamshinda nini? Una uwezo gani ambao unaweza kusimama na kusema kuwa unaongea na mzee?
Unajua ni majenerali wangapi pale Uvira na Fizi hawajawahi kupata nafasi ya kuongea na mzee William Amuri Yakutumba? Unajua ni delegation ngapi zinakujaka kwa sababu ya kuongea tu na mzee William Amuri Yakutumba, wapate tu hata picha na mzee William Amuri Yakutumba. Wewe ni nani? Kwa hiyo chukua na nafasi yako, chukua na nafasi yako. Wengi tuliwajua walijiunga na waasi, leo mnakuwa Maburundi, mnakuwa wapi? Ni kwa sababu wengi mlijiunga na waasi wa M23, hiyo inajulikana. Makundi mengi Uvira yalijiunga na M23, na kuna wale walikuwa wanasema tu muache wapite waende, na sio tu Uvira na Fizi walijulikana, walikuwa wameshajiunga, na kuna wale ambao walikula pesa. Kwa hiyo ndugu yangu, kitu ambacho naweza kukuambia, ongelea wengine wote wa sawasawa yako, usikuwe natia mzee William Amuri Yakutumba kwenye kinywa chako. Na ni onyo kwa wazalendo wote na makomando wote ambao wanataka kujiinua kwa kupanda kwa mzee William Amuri Yakutumba. Hii tunatoa onyo. Huyu haiko wa sawasawa yenu, haiko wa niveau yenu. Respect kameme ni mkubwa ambaye sasa hivi nchi karibia zote duniani zinamwangalilia. Wewe unaangaliliwa na nani? Ungali natuma audio kwenye WhatsApp group huko katika matunzo Burundi, na wewe unaanza kujiinua. Jiangalie ndugu yangu. Unajua William alipita kwenye mambo mangapi? Mbeba Maono alipita kwenye shida ngapi? Kwenye milima mingapi? Kwenye mabonde mangapi alishuka? Alafu wewe tu inuke na kuanza kwenda kumuongelea vibaya na kwenda kumtia kama mtoto wako. Wewe jiangalie, usije ukapata shida zaidi kwenye maisha yako na laana ambayo itakwenda na kufuata mida yote na wakati wote mpaka kifo chako. Acha hivyo ndugu yangu, acha. Kama wewe ulikuwa unataka kuzungumza, kwa nini usiongei na una namba zake? Nilimpigia mzee William Amuri Yakutumba, nilitaka kuongea naye. Kwa nini wewe usingechukua hiyo jukumu? Lakini kwa nini mnakosa kujua administration yenu? Eske makundi yenu hamnaga administration? Ifo mna create administration yenye itakuwa nawasaidia ili malalamiko yenu iwe nafika. Hapana kutumia audio gisi huko tu hospital sijui nini, unaanza kutuma tu audio gisi unavyojisikia. Hapana. Hiyo ni onyo, onyo ndugu yangu. Kamata administration, uko na administration, uko na secretaire, uko na porte parole, uko na wengine na wengine. Kamata waambie, andika barua watume Kinshasa iende ili wasikie malalamiko yako. Mnashindwa kana administration vipi? Ushasikia mzee Mbeba Maono anaongea kwa audio au anamjibu mtu juu, kwa sababu yeye anajua administration iko na kamati yake imeenea, iko na porte parole, iko na secretaire, kila mtu iko nafanya kazi yake, iko na baconseiller. CNPSC sio ya kitoto, hapana. CNPSC ni kubwa. Kwa hiyo tunatoa angalisho sana kwa wale wote ambao wanaendelea kuchukua jukumu ya kuongea vibaya kwa sababu ya mzee Mbeba Maono William Amuri Yakutumba Simba. Tunatoa onyo, iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Yeyote yule ambaye tu alikuwa mwizi kwa Plaine de Ruzizi, alikuwa mwizi mteritwari ya Fizi, na wewe ukakreka grupe kako, unaanza kujiita hivi na wewe unaanza kujiweka sawa sawa na mzee William Amuri Yakutumba. Ni mmoja. Neema inakuja kwa mtu mmoja. Mkipata neema kwenye familia haikuji kwa kila mtu, inakuja kwa mtu mmoja, ndo anabarikiwa neema, na huyo ndiye atakuwa msimamizi. Akikumbuka atakumbuka familia, na mtainuka nyinyi wote kupitia mtu huyo. Alafu sasa ndo mnakuwa sasa mnajiuliza, kila mtu anaingia kwa upande wake, na tayari nyota ni ile ile inaendelea kusimama tu kwa mzee Mbeba Maono William Amuri Yakutumba Simba. Yeye tu ndo alipata hiyo neema. Kwa hiyo nyinyi nyote mnatakiwa mtembelee neema hiyo, mtembelee nyota hiyo aliyoipewa, ili kesho kesho yake mpate kufaidika kile kidogo ambacho anacho, awaachie. Hapana kubaki kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza gisi mnavyotaka. Why? Why? Kwa nini? Tuache hizo, tuache. Acha tusimame kidete. Wote wanaotaka kupata neema iliyopewa na mzee Mbeba Maono, njoo mshirikiane naye. Usiposhirikiana na mzee Mbeba Maono, siku zote utabaki hivyo hivyo na utajulikanaga, au mnataka mjulikane dunia mzima na ninyi kama yeye. Na msifikirie kama mnaweza kuwa na hiyo neema ya kujulikana kama mzee Mbeba Maono. Toeni kwenye akili yenu, kama hujashirikiana na mzee Mbeba Maono hauwezi kuendelea, hauwezi kupata hiyo baraka, hauwezi kupata nguvu za kufanya kazi ya kizalendo. Njoo ungane na mzee Mbeba Maono, atakuonesha. Mkaribie, mheshimu.
Kwa hiyo nilitaka niwaambie hivyo ndugu zangu, na samahani kwa yule ambaye atakwenda kunisikia vibaya, lakini inaumiza kwa sababu nilisikia ile audio nikasikia vibaya sana. Nilisikia vibaya sana nikasema acha nitulie, asubuhi mimi nitamjibu, kwa sababu tunaenda kwa muda na wakati ya kuwapatia ma information. Samahani. Kiukweli ndugu zangu, kuweni makini, simameni kidete. Tunajua makundi buko mwingi, tuliona pale tuko Luvungi bako natupanda, wengine kusema kuwa tutampigia ambush, wengine tunawajua, na wote wanaokuwa na system ya kusema kuwa watamwangusha mzee Mbeba Maono, tunajua, tumeshawajua na tumeshawaelewa. Ndugu zangu, mmekwama. Mawazo yenu ambayo mnakwenda kuifikiria, sisi tuliifikiria tangu miaka 5 kabla hatujafika kwa mawazo yenu. Kwa hiyo mfikirie hivyo na mnielewe kama nataka kumaanisha nini. Yaani sisi tunawaza yote ambayo ninyi tayari mlishawaza, sisi ndo tumeshawaza mapema sana. Baada ya miaka 5 tayari tumeshawaza kuwa kundi fulani natuwazia hivi. Na siku fulani itakuja kujitokeza. Tumeshajua, tupo kwenye akili zenu. Sisi hatuko watoto. CNPSC kwanza leo. CNPSC na miaka inajulikana na serikali na nchi duniani nzima inajulikana. Mzee Mbeba Maono, nani asiyemtambua? Wewe ni nani usimame ambao ulikuwa ukiiba watu 10,000 20,000, unaiba watu leo unajiinua na unakuwa general? Koma kabisa, mshindwe. Hatujataka hivyo. Na yeyote yule ambaye ataendelea kuzoea na kusimama tu kumwongelea mzee William Amuri Yakutumba atapata cha mtema kuni. Asanteni sana ndugu zangu, sambaza hii audio kwa watu wote ili mufikie huyo ndugu aliyetuma hiyo audio na kupanda kichwa cha mzee pamoja na wazalendo wengine ambao sasa hivi wamejitolea kupambana. Poleni sana kwa hiyo audio, watu waliniita wengi, walilalamika, kwa nini umekaa kimya? Angalia jinsi alivyozungumza, ameshusha hadhi ya mzee. Na unakuta mtu wa akili timamu naye anachukua hiyo audio anapartage. Mtu wa akili timamu anachukua hiyo audio anapartage. Ujinga sana. Kamata hii audio partage kwa watu wote na imufikie mpaka pale alipo. Sisi tumesimama kidete kuendelea kutetelea chama CNPSC Yakutumba Viva. Hii ni yetu. Ni chama, hakuna chama kingine kikubwa ambacho kitasimama kupitia CNPSC. Na watu wote wanaotaka kujiunga, wanaotaka nguvu, wanaotaka kutoboa, wanaotaka pia wawe na ile jina, ile neema, nyota aliyopewa mzee Mbeba Maono Simba William Amuri Yakutumba, waje wajiunge na CNPSC, mfanye kazi kwa pamoja, alafu tuone kile ambacho kitakwenda kutokea. Asante na kazi njema.